You already know that this is WTF and my name is The Andy. Remember ile kesi ya The Game na dola milioni 7 na biashara yake ya bangi? Yes, that one. Kama uikumbuki mazee, naomba uangalie stories zote zilizopita, of course. So now taarifa zilizotoka zinadai kwamba jaji aliyekuwa anasimamia kesi hiyo amemtaka artist huyo kukamatwa mara moja kwenye moja ya concert zake kwa sababu hakuenda kwenye shauri la kusikiliza kesi yake. And according to the Blast, wao wanadai kwamba court documents zinaonyesha kwamba kuna amri ya mahakama ya kufanya hivyo, na mwanasheria wa rapa huyo amemjibu jaji huyo kwamba hakuweza kufile the documents za kesi hiyo on time kama ambavyo ilitakiwa kwa sababu ya technical issues. Documents zenyewe basi ni cards za magari ya kifahari ambayo jamaa anamiliki, of course nilikuelezea, pamoja na hati ya nyumba, na hiyo yote ni baada ya mlalamikaji kudai kwamba The Game ana mkwanja wa kutosha tu wa kumlipa. Sema hataki kumlipa hela hizo ambazo ni dola za Kimarekani milioni 7 kama mahakama ambavyo imemwamuru, kwa sababu tu jamaa ni mjanja mjanja tu. Now you gonna learn to keep your hands to yourself, The Game. It's your girl Andy. Take care of yourself and each other. Bye bye.